Iko poa, nianze? Wanasema undugu kufahana. Nimemwona leo shabiki wa Young Africa naye alikuwepo mwanzo mwisho, dakika 90 uwanjani, Simba dhidi ya Wydad. Umeshuhudia boli la aina gani siku ya leo? Umemwona mtani kalipiga hapo.
Mimi nikiongea uongo nitaonekana ni muongo kweli. Simba kapiga mpira mkubwa, kamiliki Mwarabu, naongea kama mwana Yanga, kamiliki Mwarabu kweli. Lakini sasa tukirudi upande wa pili kwamba Simba nabidi tena mtembelee kwake, huyu Mwarabu hatakubali kwa kuwa kila mechi inashindia kwao. Mimi nilikuwa namshauri kocha wa Simba awaambie wachezaji wote wa Simba wawe mabeki, atapigwa chuma 5, hiyo na uhakika. Hawezi kwenda kushinda. Yaani Simba hapa ndo mwisho wake. Maisha ya Simba ni
Bwana, maana hapa hatuendelea tena.
Maisha ya Simba inajulikana siku zote, waga ni robo mwisho. Haendagi nusu wala nini. Ndo mwisho wake. Kule anaenda kufungwa matano. Hivyo Mwarabu unamjua na kikombe cha kimataifa. Wewe unaweza ukache Simba na uwezo. Tukiangalia haya bado angekuwa wana beki angemweka Onyango. Maana Simba ana beki, ana mshambuliaji, anajitutumua kama wewe huko kwenu limekuja libounce alinipigi kwangu utanipiga hata kisu. Simba hamna chochote sasa hivi.
Lakini walisema kwamba mchezo huu dhidi ya Wydad wanaenda kuwaonesha nyinyi Young Africa kwamba wao sio level tena za kushindanishwa na nyinyi. Msikae mkawaza kwamba wao ni level zenu.
Wydad ni timu kubwa ambayo ina kikombe cha kimataifa. Simba naye ni timu kubwa iko kimataifa, siwezi kukataa. Lakini kwa kiwango cha Simba tunaifananisha na Mtibwa. Bado
Simba sawa sawa na Mtibwa Sugar hii.
Yanga sawa na Al Madrid. Sio kama umenisoma, nataka niongee point.
Al Madrid, Real Madrid.
Hivyo hivyo nataka niseme kwamba Simba na wapeni ongera kwa kufunga timu kubwa Afrika. Ziko hizi. Al Ahly aisha kumfunga, Wydad kaisha kumfunga na timu nyingine kubwa Yanga Afrika. Na mpeni ongera Simba kufunga timu kubwa.
Na wamesema kwamba ule mchezo wa kufunga katika dabi juzi wao kwao sio mchezo, bali wametimiza sheria za NBC tu. Ingekuwa kwamba hawajaambiwa wacheze na nyinyi wala sio level zao kucheza na.
Unajua tarehe 16 nimeweka kwenye kichwa changu, dada nimemeza mpaka Panado.
Ilikuwaje?
Nimemeza mpaka Panado. Unajua mimi Mungu akiniambia unataka kitu gani, nitasema yeye Mwenyezi Mungu ndio mbingu na ardhi. Naomba hata huyu Kibu au majeruhi hata mwaka mzima. Enonga ni apotee kabisa. Unajua hao watu wanatutia wanataka kutuua sisi.
Unaomba Kibu awe majeruhi mwaka mzima.
Avunjike mguu kabisa, yani avunjike kabisa, hata asifa avunjike mguu. Mimi nataka kunitia kwenye sanda. Kuna mtu tumemzika juzi hapa, sitaki kusema mengi. Wametuotea na ya, wewe unafikiri Yanga ikifungwa sikirio?
Ulikuwa shabiki wa Yanga?
Yanga inabidi ifunge kila timu kwa kuwa ni nini? Tukiangalia mguu mmoja wa kushoto Simba nzima. Nywele za Mayele gharama yake ni sawa na mshahara wote wa chama. Akili ya injinia inavyofanya kazi sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Sasa inakuwaje mimi nakuja kufungwa na Kibu sasa Inonga dakika ya pili anaweka, walitumia uchawi. Mimi leo nimeenda nimelala sehemu wiki mbili, niko utupu, napiga nazi, nimepoteza hela kwenda kwa Matawile ili nione Simba anapigwa goli chuma 7 hapa ili tulipishe tarehe 16, lakini leo Wydad anakuja kufungwa, nimeumia.
Kumbe ulikuwa unahangaika bwana, leo Wydad amgaragaze mtani hapa.
Unajua mechi inachezwa na vitu hivi, pesa, miguu na dawa za mitishamba.
Vitatu, viwili.
Mimi ndo mwenyewe, lakini nimeshangaa basi. Nimeshawa Simba kashafunga, lakini bado Simba akiingia ndani, akija akaingia kwenye nusu, basi mimi ndo nitaumia kabisa na hisi nitakonda. Lakini bado na imani kwamba Simba akienda kule anapigwa chuma wiki. Biashara imeisha, kafa na mposti umeshindwa. Yanga kesho tukienda tunampiga chuma hizi. Nataka niongee kwa akili yangu timamu. Mimi binafsi na kiwanja Mikese nimekinunua milioni hizi 3. Kesho nikifungwa na Nigeria aliyonipiga nje ndani, hicho kiwanja nakiuza. Nisipokiuza nikampa Mwarabu mweusi milioni 3. Naomba Mungu aniletee Israeli. Nakiuza milioni 3 na mkabidhi huyu. Wallahi wa billahi anifungi. Hawezi kunifunga.
Tukiwazungumzia Rivers United ni wapinzani wa aina gani kwenu? Maana nawaona sasa hizi zinaenda kuwa kama mnawafurahia kukutana kwenu. Mnahisi ni wepesi kupangwa nao?
Nani?
Rivers United.
Timu ya nje.
Nigeria ambayo ameona, maana umjui Rivers United umjui.
Sasa unavyoongea timu ya nje hii si nje. Huyu sasa alinipiga nje ndani unachokiongea mwaka jana. Sasa unaweza kunifunga mimi. Mimi na kikosi kiangalia Aucho. Kiwango chake ni kama kipindi kile Aucho. Nikimwangalia Mayele tumfananishe na Ronaldo Dream aliyo staff. Nikiangalia hii dunia nzima
Maele kama nani? Mayele kama nani?
Ronaldo Dream aliyo staff. Si nilikuwa namba 9 ile.
Ronaldinho.
So Dinho Dream aliyo staff ndo namba yake. Sasa mimi narudia tena, kikosi cha Yanga timu yoyote itojitokeza duniani tunafunga. Narudia tena, hii timu mie ikinifunga nauza kiwanja changu milioni 3 na mkabidhi huyu, wallahi Ramadhani zangu zote zife. Najiamini, mi bingwa wa nchi, niko safi natamba. Narudieni tena, Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya injinia ni sawasawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Sio kama nimesema rasta za Mayele gharama yake, mshahara wote wa chama. Wewe yani kule unaenda kufa. Yani mimi vyovyote vile unakufa kule.
Mmemalizana na Wydad na yeye kesho ana mchezo dhidi ya Rivers United. Unamwambia nini hapa hapa?
Bibi, unajua mimi nimecheza na bingwa mwenzangu. Nimemfunga. Sina pressure yoyote. Kila mtu ashukue, kila mtu ashike msalaba wake.
Kila mtu ataenda na mzigo wake.
Kila mtu ataenda na mzigo wake. Huu mzigo uliobaki wa wenzetu rangi ya nyoka, ngoma ngumu.
Wamemfurahia lakini walivyopangwa nao wanaonekana kama wanamuweza.
Wao wamekaa siku ya kuchezesha ile draw. So walikuwa wanaomba wakutane na ngoma timu ngumu, wanaomba wacheze na timu laini. Sisi wana Simba tulikuwa tunaomba tucheze na bingwa mwenzetu, ni vitu vili tofauti. Hao wenzetu wanaomba wacheze na wale kibonde, sisi tulikuwa tunaomba tucheze na mabingwa wenzetu. Ile ndio tulikuwa tunaomba kabisa tucheze na mabingwa wenzetu, na kweli tumeomba dua, tumecheza na bingwa mwenzetu. Ameahidi kwamba, amesema kwamba Mwarabu mweusi atauza kiwanja, atanipa milioni 3. Hiyo pesa mimi asiniletee, akiuza nitafuatana naye huyu bwana, hiyo pesa apeleke kwa watoto yatima. Kama hapa juu mimi nitampeleka pale Kigamboni Kibada, nitamwambia tuende tupeleke kwa watoto yatima, hiyo pesa asiniletee.
Mchezo wa leo dhidi ya Wydad unaenda kumpa salamu gani mtani ambaye naye kesho ana mchezo wake dhidi ya Rivers United? Lakini kikubwa zaidi unaenda kumwachia salamu gani kwa upande wako na yale matani ambayo kila siku mnaya?
Mimi kwangu nimeshampa salamu. Mimi mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, nishatangulia. Yeye hata dalili bado. Na kesho hawezi kupita.
naye atapita ama kuna
Hii ni ngoma ngumu.
Kwa pale kafika yeye.
Yaani pale ndio mwisho wake, bye bye.
Alisema wewe ndio umefika. Yaani hapa umeshindwa kuvuna nyumbani kule utoweza kuyavuna.
Mimi basi nishashinda tayari. Si nishamfunga nani bingwa?
Mzigo ulioubeba haukutoshi kukulinda anasema. Amesema.
Nani kasema hivyo?
Amesema hapa hujasema.
Nawaambia hivi, kafunga goli moja lakini kule anaenda kupigwa chuma 5. Huo ni uhakika.
Nikifungwa goli 5. Nikifungwa goli 5 mimi nampa 400,000. Nilishai kumwahidi ile mechi wanacheza na ile mechi walioondoka kaenda kucheza na wale Waarabu hapa walitoka na umoja. Nilisha kumwambia mechi mkienda kushinda kule, shetani wa Yanga nitakupa laki.
Naitwa Baba Rabiati.
Nitakupa 400,000 nani?
Baba Rabiati.
Nitakupa 400,000. Nikasema na utopolo nitampa 400,000, jumla zilikuwa 800,000, nilitekeleza. Hii mechi akishinda nampa tena 400,000.
Haya bwana, hayo ni matambo ya mashabiki wa klabu ya Young, lakini
Sema asifiwe Yanga. Bwana Jesse asifiwe Yanga.
Ananyunyuiza, anatetema kama Mayele. Asante bwana.